Mganga wa ukweli, ni mganga ni wa ukweli, hana masiala hata kidogo. Yani hana masiala hata kidogo. Yani yule tatizo lako kilipeleka ujue linakuisha. Ukitaka kutoa sijui, ukitaka kutoa misukule, uko na sijui mtu sijui ana shida yoyote ile kalogwa, ukienda kule unasaidiwa. Ukitaka dawa sijui za wachawi wanakulogaloga nyumbani kwako, wanatembea juu ya bati, basi ujue hao tena watakuwa atakupa dawa, watembee juu ya bati, wala huwezi kuotaota, mambo yako yatakwenda vizuri tu na maisha utayaona kweli sasa hivi naishi vizuri yani.
Tupo hapa bwana na babake Latifa. Yupo hapa kuzungumzia mawili matatu juu ya yale yanayoendelea. Unajua kuna mengi sana yanaendelea kwa sasa hivi. Mojawapo ikiwa ni lile mtoto wake kuchukuliwa msukule na baadaye kuja kupatikana katika nyumba ya Mama Hadija. Mzee, habari ya leo?
Salama tu za huko bwana.
Za huku kwetu sisi nzuri kabisa. Kuna vitu vingi sana tumekuwa tukijiuliza juu yako mzee. Hivi kuna kitu gani ambacho wewe unacho special watu wengi sana wakijui?
Kweli kwa sababu mimi ninapo katika matembezi yangu ninapokwenda kwa wataalamu, watu wengi sana hawawezi wakajua kama mimi nataka wataalamu.
Una mambo fulani hivi mzee, mtu anaweza akahofia kidogo, lakini uzuri wewe huwa mchokozi mtu watu mpaka wakwaze wao.
Mimi simchokozagi mtu, ila familia yangu inapokuwa inaguswa guswa hivi kidogo, najaribu sana kuchanganua changanua kuwatembelea marafiki zangu ambao walikuwa Morogoro Morogoro huko, Matombo Matombo huko, milimani milimani huko, ndo matatizo yangu yanapotokea, basi ndo mimi nakimbiliaga sana huko.
Hivi mzee, ilikuwaje kwaje mara ya kwanza unaenda kwa mganga? Yaani nini kilisababisha uende kwa mganga? Kwa mara ya kwanza kabisa unaenda kwa mganga?
Mara kwanza nakwenda kwa mganga kwa sababu familia yangu ilinigusa sana, kwa sababu mimi nilikuwa katika matembezi yangu huko huko Morogoro, ndio nilipoambiwa bwana mwanao amefanyiwa kitendo ambaye sicho.
Ndio.
Nikauliza kitendo gani? Nikaambiwa bwana mwanao sasa hivi yani katembea na mke wa mume wa mtu, amelogwa yani miguu ya ng'ombe yani. Sasa mimi kitendo kile nikashangaa sana, lakini nikaona hiyo ni kazi ndogo sana kwangu, sababu na sehemu za waganga nazozijua. Nikaona basi ngoja niende Dar es Salaam kwanza nikaangalie tatizo ambalo lilotokea.
Wewe hao waganga mlijuanaje? Yaani ilikuwaje kwaje ukafikiria cha kwanza ni kwa mganga? Waganga wewe mnajuanaje?
Waganga bwana, mimi nilipataga matatizo, nikapelekwa pelekwa huko, nilipata matatizo ya kibiashara, nikawa biashara zangu haziendi, mambo yangu hayaendi, nikaenda katika biashara zangu narudi sina kitu, nikaenda katika biashara zangu nikinunua na kuja na kwa sipati riziki. Kwa hiyo nikaona hata baada ya kuzungumzia zungumzia kwa marafiki zangu wengine wakaniambia, bwana, tabu ya nini? Mbona yupo mtu, yupo Morogoro huko Matombo huko vijijini huko milimani milimani huko. Yaani huyo mtu afanyi masiara kabisa yani. Yaani huyo mtu hataki mchezo.
Mtu hataki mchezo, anaonekana ni fundi kweli kweli.
Huyo hataki masiara, huyo yuko mashambani huko, yani hataki mchezo kabisa. Kwanza ukiwa unakuja, yani yeye kabisa anajua kwamba kuna mtu anakuja kwangu.
Na shida ameshaijua.
Na shida ameshaijua, na matatizo yanayokupeleka kule anakuwa kashayajua. Anajua kabisa huyu anakuja kwa shida hii hii hii. Na ukifika unakuta watu sio mmoja, yani watu ni wengi ambao wanaotibiwa kule.
Nyomi la watu.
Nyomi la watu, utakuta watoto wa kike, utakuta watoto wazee wa kiume waliofukuzwa makazi, waliovimbishwa matumbo, waliologwa, yani wako kule wote na wote wanafanikiwa. Wengine hata kurudi Dar es Salaam huko hawarudi. Yani huko Dar es Salaam hawarudi, wanabaki kule kule yani, kwa sababu washatibiwa, washapona. Kwa hiyo wanafanya kazi za kule, wengine wanamsaidia mganga kumlimia, wengine wanamsaidia ganga kumvunia mazao. Kwa hiyo nataka kumwambia bwana nenda Dar es Salaam, anakuambia kwamba niache kwanza kidogo nitulie, kwa sababu Dar es Salaam nilipata shida sana na nilipata matatizo ambayo huko nimeyatoa, lakini kwanza mwache nipumzike kwanza.
Yaani mganga manake ana biashara zake, mashamba yake pale, anaweza hata kuwaajiri watu wengine.
Mganga na mashamba yake, mashamba mengi tu ambayo yani wanaotibiwa wao ndio pale, hawaambii nendeni mkalime, lakini wao wenyewe tu wanaona wakamlimie tu mganga, wanamvunia vyakula ni anamletea pale. Kila siku wanaoingia baki, wanaotoka baki, wanaoingia baki, wanaotoka baki. Yani wanaingia ni kila siku, magari yakishusha stendi hapo na kutoka hapo kwake, kutoka hapo stendi na hapo alipo yeye Ni hatua kidogo, ni parefu kidogo yani, lakini watu unaambiwa mnapishana, wanarudi au wanaenda, au wanarudi au wanaenda. Wale makesi makubwa maona hiyo wanakwenda kule, wene kufukuzwa kazi, wanaenda kule na watu wanapata tiba, na watu wanakwambia dai bwana, huyu mganga siwezi kumwacha bwana, nisharudi kazini, nimerudi kazini na nishapandishwa cheo. Mwingine alikuwa anataka kusafiri kwenda Dubai, muona kazi yake anaona haiendi vizuri, akienda kwambia dai bwana, nishasafiri tayari ndugu yangu, sasa hivi nimerudi, nimemletea bwana nguo nini maviatu mganga bwana, yani mganga namshukuru sana. Naambia bwana sawa, na mimi nimekuja na matatizo yangu bwana, mtoto wangu amewekwa msukule. Nikamwambia basi haya bwana, ndo unaenda? Nikamwambia ndo naenda huku. Nikamwambia sawa bwana.
Kuna watu ambao wanasema mimi kabisa siwezi kutumia tiba za asili, siwezi kwenda kwa mganga. Yaani kuna watu yeye piga huo kwa mganga hawezi kukanyaga. Hao watu wewe unawashaurije?
Yani hao watu hawajielewi kweli. Na watu wengine wanasema bwana hakuna uchawi, uchawi hamna, huwezi ukalogwa, huwezi ukafanywa mambo ya kichawi. Lakini bwana mimi nakubali kwamba uchawi upo, uchawi ni upo, uchawi ni vitu ambaye mtu anakutengeneza wewe mwenyewe hujijui, unaona sawa, lakini wewe mwenyewe unavyokwenda tofauti na vile ambaye ulivyokuwa unakwenda kipande cha nyuma ambaye hujalogwa, na unavyokwenda ukiwa umerogwa, unavyokwenda tofauti, lakini wewe hujitambui. Kwani wewe hujielewi, tunaona shida shida zimekukaa, tabu tabu zimekukaa, pesa upati, mambo yako hayaendi. Lakini kushtuka hii kwa sababu gani? Huwezi, yani mpaka mtu akushtue au mtu pengine umuelezee matatizo yako ndio yeye kwamba kwambia ah bwana, nenda kwa mtaalamu. Anakuambia bwana, mimi mtaalamu simjui na sijawahi kwenda hata siku moja. Umeona hiyo? Basi yule mtu anaamini kabisa kwamba uchawi hamna na hakuna waganga na hakuna dawa za kitiba za Kiswahili, lakini uchawi upo, waganga wapo, sio waganga wa Dar es Salaam hapa wanakudanganya tu, anaenda kuchukua mavumbasi hapo, anaenda kuchukua sijui na minyonyo, anatwanga twanga na kupaka, yeye mganga huyu anakudanganya. Na watu wengi sana wanaenda kwa waganga hao, ndio maana wanashindwa kuyatatua mambo yao. Lakini kama unatoka unakwenda nini mapolini huko, Matombo, Morogoro, milimani huko, umeona, unawapata waganga wanakufanyia kweli, mambo yako yananyooka, yanakwenda vizuri sana, yanakwenda kama karatasi yani. Wewe mwenyewe huwezi kuamini kama kweli bwana mimi nilikuwa na matatizo fulani, kumbe ushatibiwa tayari, ushapona.
Okay, unaweza wewe mzee ukipata matatizo unawezaje kutofautisha mganga wa kweli na mganga wa saundi, mganga wa roundabout, mganga mwongo? Unaotofautishaje hao?
Hao nawatofautisha sana, tena nawatofautisha sana sana sana, kwa sababu mganga unapokwenda kwake kwanza hakupigii ramli. Umeona, hakupigii ramli mganga. Lakini waganga wa Dar es Salaam hapa anakuambia bwana ramli 2000. Ramli 2000, eti 2000 nikupigie ramli. Hela mbele ukitoa 2000 maana nakwambia oh bwana wewe sijui umerogwa na mjomba wako, umerogwa sijui na mama yako, umerogwa sijui na ndugu yako, au kwenye biashara zako uliokuwa naye jirani ndio kakuloga, kumbe ile anakuongopea ili mradi apate pesa. Lakini wapo waganga ni wa ukweli. Ukifika kwanza kabla haja kupiga ramli kutoa hela, ashajua wewe matatizo yako ambayo uliokwenda nayo pale, ashayajua bila kumwambia wala kuongea lolote lile. Anakuwa tayari kashajua wewe umekuja hapa una matatizo gani, tatizo lako ni nini, na anakuweka chini pale, anakwambia matatizo yako nishayajua, nitakutatulia. Na anakwambia moja baada jingine. Wewe mwenyewe huwezi kuamini, unaweza kusema da, huyu nilikuwa nayo, kumbe yule ndo mganga wa kweli. Yule ndo mganga wa kweli na ndo anafanya kweli kwa kukuokoa wewe matatizo yako.
Okay. Hamna watu sasa hivi wanakufuata mzee bwana, nataka tumjue huyo mtaalamu wako na sisi matatizo yetu kidogo yatatuliwe.
Wapo wanakuja wengi, wapo wanakuja. Wakifika kwangu wanaelezea matatizo yao, nawaambia bwana, uko nauli shilingi 15,000 kwenda na kurudi 30,000. Lakini mwingine anakuambia basi ngoja nitafute pesa bwana, nitakuja. Haya, haonekani. Maana tu mwingine anakuja, juzi juzi nilimpeleka mtu alikuwa yani yeye alifukuzwa kazi. Alifukuzwa kazi kazini kwake na bosi wake, akaambia bwana wewe barua hii au sio bwana, nenda nyumbani. Yule bwana kuifungua ile barua kasimamishwa kazi kwa siku ambaye hazijulikani, ndo aende kazini.
Basi kwa bahati nzuri ananifahamu mimi, akaja kwangu akaanza kunilalamikia, oh bwana, mimi nimefukuzwa kazi, nitafanya nini na familia yangu na watoto wangu, nitafanyaje, ndugu yangu utanisaidia vipi? Basi nikamuelezea bwana kwamba huko Morogoro Matombo, huko milimani, huko mashambani huko, nauli yake kiasi kadhaa, umeona hiyo, kama na pesa basi twende. Umeona, akasema basi bwana Jumapili twende bwana. Nikamwambia sawa. Jumapili kwa kweli akaja akaniambia bwana mimi niko tayari, ikabidi niende nayo. Umeona hiyo? Nikaenda nayo mpaka Morogoro huko, akaogeshwa dawa, akapewa na dawa za kuweka mifukoni, dawa za kuoga, dawa za kumwaga mwaga nyumbani kwake. Akaambiwa bwana wewe nenda sikilizia kama siku 3 au siku 4, afu majibu utayapata. Nikamwambia sawa. Na mimi nikamwambia bwana niangalia, akaniangalia kweli, akaniambia wewe mambo yako usiwe na wasiwasi, yataenda vizuri na yanaenda vizuri. Nikamwambia sawa. Tukarudi kweli, tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, usiku kama saa 6 hivi anasikia simu yake inaita. Krrrn, krrrn, kuitwa simu, anapewa bwana kesho njoo kazini. Bwana kweli karudi kazini, kapandishwa cheo na mpaka sasa hivi yupo kazini. Ananishukuru vibaya sana. Ananiambia bwana basi bili nifanye kazi nitakupa chochote kitu kile ambaye nikipata mshahara wangu nitakupa chochote kile. Nikamwambia wewe usijali tu, mimi nimekusaidia tu kwa shida zako yani. Akaniambia sawa. Ndio nikamwamini kwamba yule kweli mganga kweli, na mimi nimemwamini kabisa, ni mganga wa ukweli, ni mganga ni wa ukweli, hana masiala hata kidogo. Yani hana masiala hata kidogo. Yani yule tatizo lako kilipeleka ujue linakuisha. Ukitaka kutoa sijui, ukitaka kutoa misukule, uko na sijui mtu sijui ana shida yoyote ile kalogwa, ukienda kule unasaidiwa. Ukitaka dawa sijui za wachawi wanakulogaloga nyumbani kwako, wanatembea juu ya bati, basi ujue hao tena watakuwa atakupa dawa, watembee juu ya bati, wala huwezi kuotaota, mambo yako yatakwenda vizuri tu na maisha utayaona kweli. Sasa hivi naishi vizuri yani.